Zote tunapofanya betting huwaga tunakosea, kuna muda mwingine tunapatia, lakini ukweli ni kwamba issue hii sio ya uhakika kwa asilimia zote, lakini unachofanya wewe ni kutafuta asilimia kubwa ya kupata kile kitu ambacho unakikusudia. Sasa katika siku ya leo nimekuelekeza mechi ambazo zina asilimia kubwa kutoa sare ama odds gani ambayo ina uhakika wa kupeleka, na ninaposema uhakika ni kwamba yani katika mechi 10 basi unaweza kukuta mechi 7 zimefanya vizuri. Katika mechi 100, mechi 80 ama 70 zimefanya vizuri. Yani asilimia 7 ya odds kama hizo huwa zinafanya vizuri. Sasa tunaanza kwenda kuizungumzia sare. Mara nyingi odds za sare ama mechi ambazo zinatokaga sare, na yani hii itakupa mwangaza kwa wewe mtu ambaye unaweka ashinde huyu ama huyu ama sare. Inakupa mwongozo wa wewe kuweka double chance, kuweka ashinde yoyote wa nyumbani au ugenini, au umpa double chance ile timu husika. Sasa unaweza kuona odds kubwa ikatoa sare, unaweza kuona odds ndogo ikashindwa kutoa sare. Alkadhalika unaweza kuona odds ndogo ikashindwa kupata ushindi ile timu, lakini odds kubwa ikafanikiwa. Njia hii unatakiwa kuitumia katika timu ambazo pia unazifahamu. Sishauri sana kuzitumia timu ambazo huzifahamu. Sasa hapa katika huu mkeka kuna mechi nyingi. Kwa mfano tunaweza tukatafuta sare. Ili tuipate sare, kuna odds ambazo unatakiwa kuzifahamu. Kwanza kuna hii odds ya 3 ya 20. Odds hii ya 3 ya 20 ina matokeo mawili. Inaweza ikatoa sare ama isitoe sare. Yaani katika mapitio mengi basi odds 3 ya 20 mara nyingi zinakuwa zinatoa sare ama kuto kutoa sare. Kwa hiyo inaweza ikaisha sare. Sasa na ndio maana tunaweza tukaona hapa 3 ya 20, lakini inaweza katoa sare ama isipotoa sare. Lakini mara nyingi katika utafiti ambao nimeufanya katika mechi mbalimbali ambazo nimezifanya, timu ukishaiamini kwamba ina asilimia kubwa ya kushinda na ukakuta imewekwa odds moja kamili kama hivi ikiwa nyumbani, yani not ukiona odds mbili kamili na mechi ikiwa nyumbani ina asilimia kubwa ya kupata mafanikio endapo kama utakuwa unaiamini. Unajua unaweza ukaiamini timu lakini ukija kwenye odds unakuta ni vitu viwili tofauti. Basi nakuhakikishia kwamba hiyo mechi ambayo umeiamini ina asilimia kubwa, na mara nyingi odds mbili kamili za nyumbani zinaletaga mafanikio. Kwa hiyo mechi hii unaweza ukampa double chance ashinde nyumbani au asare, kwa sababu matukio haya mawili yanaweza katokea, anaweza akashinda nyumbani au anaweza akasare. Na kwa huyu imemkataa katika soko la odds, na hizi waga zinabadilika. Kwa hiyo imemkataa, lakini mfanye utafiti hii fanya ufanyavyo, lakini odds za mfumo huo zinaonyesha kwamba zinatoa sana sare. Na katika soko la odds, hizi odds zote zinatolewa na kampuni moja tu, wale watu wa marketing, lakini watu wanaweza kubadilisha ndani na nje, kupunguza ama kurefusha kidogo. Okay, sasa mechi hii hapa hii ukiona odds tatu kamili, kuna odds 3 ya 10, yani naweza nikakuelekeza kuna odds 3, ngoja kwanza, kuna odds 2.9. Hiyo ndo mechi hii ndo odds ya kwanza kutoa sare. Ukiona odds 2, odds 2.80, hii ina asilimia ndogo sana kutoa sare. Unaona? Hii ni ndogo lakini hii ni kubwa. Lakini odds 2 ya 90 ina asilimia kubwa kutoa sare. Halikadhalika odds 3 kamili ina asilimia kubwa kutoa sare. Odds 3 na 10 ina asilimia kubwa kutoa sare. Hizo ndo odds 10 unafika hadi odds 3.20. Hii ndo sasa pia nayo haieleweki. Lakini 3 ya 10 na 2 ya 90 zina asilimia kubwa ya kutoa sare. Lakini pia tunaruka 3 ya 30, hii haina sare. Yaani asilimia kubwa mechi ambazo zina 3 ya 30 hazinaga sare. Lakini maajabu utakuta 3 ya 50 zinatoa sare. Umeona? Kwa hiyo hizi ndizo odds ambazo leo unatakiwa kuzifahamu zinakuaga na matokeo gani. Sasa hapa katika mechi ya USA, MC Alger pamoja na Belouizdad wameweka sare. Umeona? Mechi hii yani kwa mazingira yaliyokuwepo ina asilimia kubwa sana kutoa sare. Na mechi ukiona hivi wanaweka 3, hata magoli pia huenda anaweza yakawa machache katika hii mechi. Lakini pia anaweza akashinda wa nyumbani. Anaweza akashinda wa nyumbani pia.
Ya, anaweza kashinda nyumbani, lakini mechi hii wana ni ngumu. Sasa kwa mtu kama mimi nachohitajika kufanya nitaweza tu nikaklik hii mechi, naenda kuangalia hapa kama sare, basi mimi najaribu kufanya hichi kitu. Nakuja hapa half time na nilio first half. Naweka sare au naweka under. Yaani nachagua hivi vitu viwili. Umeona, naweza nikaweka under magoli. Kwamba half time lisipatikane goli. Unaweza ukaweka hii. Lakini pia unaweza ukaweka full time sare. Japokuwa nahisi mechi inaweza ikawa na magoli pia. Lakini pia haimaanishi kwamba kukuta odds tatu inamaanisha kwamba matokeo yatakuwa hivyo hivyo, hapana, kwa sababu ni mpira, kuna matokeo tofauti. Lakini katika uchambuzi ambao nimechambua, katika tafiti nilizozifanya, nimekuja kugundua odds tatu kamili zinatoaga sare mara kwa mara, yani odds tatu kamili katika uchambuzi. Yaani nimekwambia mwanzo, katika mechi 170 zimetoa, katika mechi 10 7 zinatoa sare. Kwa hiyo sio uhakika kwamba ndio hicho kitu. Unaona? Kwa hiyo hapa nimekuadisia odds fulani. Lakini pia naweza nikashuka huko chini kazitafuta zile mechi. Unaona hizi. Na watu ukienda kuangalia statistics zako unaweza ukaja kugundua hichi kitu ni sahihi. Ngoja tukatafute mechi moja. Unaona hii mechi? Hii mechi haina sare. Umeona? Haina asilimia kubwa kutoa sare. Kwa hiyo unaweza tukaingia tu hapa ukaandika tu double chance. Unaona? Hii mechi haina sare. Unajua mimi ninapofeli huku YouTube, kwa sababu ukiposti leo unaposti na kesho. Ukiposti leo unaposti na kesho. Kwa hiyo huwezi kusawazisha makosa. Na unakuwa unapochambua ukaziweka, unaweza kuta hazifanyi vizuri. Lakini mimi mwenyewe kunaweza kachambua nikastake kapotea, nikachambua mwingine nikastake kapotea, nikachambua mwingine ukafanikiwa. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo siku zote huwa naishi. Kwa hiyo kwa mfano kama nikiposti leo wa kwanza tukafeli, kesho wa pili tukafeli, kesho wa tatu tunafeli hivyo hivyo, haimaanishi kwamba hata mimi mwenyewe pia kuna feli. Hapana. Kwa hiyo jinsi ndio inavyokuwa. Tunaweza kutafuta mechi nyingine. Mechi nyingine hii hapa. Umeona? Kwa sababu tumeangalia katika soko 285 haijafika 3. Kwa hiyo mechi hii anaweza akashinda yote. Sasa pia ili kuelewa kwamba anashinda yote, basi inahitaji wewe uende ukajiridhisha kweli anashinda yote. Ehe, alafu nyingine 3 ya 25. Hii ina asilimia kubwa kutoa sare. Umeona? Ehe. Sasa pia kuna hii hapa. Utaweza kuona hii sare imekataa 3 ya 35. Yaani ile system ya sare imekataa, lakini pia inaweza ikatoa sare. Yaani haimaanishi kwamba ni moja kwa moja, asilimia kubwa. Lakini hapa nyumbani utaweza kuona wamempa odds ambazo ya kushinda. Basi mechi amini usiamini, Flamengo anasema kushinda. Na katika tafiti nilizozifanya unaona hii hapa 2 ya 2 ikiwa nyumbani haifanikiwi, ila 2 ya 2 ikiwa ugenini ina asilimia kubwa ya kufanikiwa. Unaona? Kwa hiyo mechi kama hii unaweza ukaiweka hivi. Na nimeweka hivyo kwa sababu hata mimi pia Flamengo naifahamu. Sasa twende tukaangalie Flamengo tujiridhishe. Flamengo si hii hapa. Unaona bado hii katika odds nilizosema tatu, ingekuwa 3 ya 30 ingekuwa na asilimia kubwa kumnania. Lakini hii hapa 1 ya 99, hii 2. Hii mechi Flamengo inaweza kashinda tena, unaweza kukuta ni ushindi mdogo tu. Na hata tukienda kuangalia head to head. Head to head, head to head. Flamengo kasare mechi ya mwisho. Tukiingia katika standings kama kasare, kwa timu kubwa kama inafanya vizuri inahitaji ushindi, unaona? Kwa hiyo kama alisale mechi hii ana asilimia kubwa, yani kama timu ambayo inajitambua haihitaji tena kusare, inahitaji tena kupata pointi 3 na kutimiza pointi 62. Kwa hiyo bado atakaa hapa hapa. Kwa hiyo anakuwa anaendelea kupambana. Lakini huyu anayecheza naye anashikia huku chini. Hii ni timu ambayo ni kawaida. Kwa hiyo kwa mahesabu ya haraka haraka Flamengo ana uwezo mkubwa wa kushinda. Lakini tukirudi huku chini, umeona? Mechi ya mwisho pia alisale akiwa ugenini. Umeona? Alisale akiwa nyumbani, lakini pia akiwa nyumbani alishinda 2-2. Hapa alifungwa akiwa ugenini. Lakini pia hapa akiwa ugenini alifungwa. Sasa tukiangalia sehemu ambazo alizokuwa ugenini mara ya mwisho wakati upo ugenini hajashinda. Ina maana hapa hajashinda. Kwa hiyo mechi ya leo hii atasema hapana, kwa nini sishinde wakati ugenini? Tumefunga mwaka gani? Na hata huu mwaka unaweza kukuta hawakuwa vizuri labda Flamengo. Nao labda kuwa wapo vizuri lakini bado. Kwa hiyo mechi hii anaweza kushinda. Lakini pia tukiangalia mfano wa Stars hapa bado ana asilimia kubwa. Hata pia wakati yuko ugenini kama tutaweza tukaona kuna muda alifungwa goli 3.
Start. Hii mechi alikuwa vizuri huyu Cuiabá, lakini kwa sasa Flamengo yuko vizuri, na ndio maana hata mara mwisho hii alishinda, hii alisare. Na hata alisare tunaweza tukaangalia akiwa nyumbani alikuwa anaongoza vitu vikubwa sana, tunaweza kuona attempts alikuwa na nyingi sana, ball position alikuwa na asilimia kubwa, shot on goal ana nyingi. Kwa hiyo kuto kushinda ni kuto kutulia tu na kuweza kupata mafanikio. Kwa hiyo hapa nimekuja kukuonyesha mwendelezo, lakini nitakuja kutafutia tena odds gani ambazo zinapeleka zile za yaani zinakuwaga na asilimia kubwa sana za kushinda. Kuna mechi mzuri sana hizi Chile. Lakini pia nataka nikudokezee kwamba mechi odds 1.20 ya nyumbani mara nyingi inakuwaga inapata mafanikio. Odds 1 ya 20 ya ugenini unaweza ukashangaa ikawa sio odds nzuri, lakini ukichukua odds 1 ya 60, umeona, odds 1 ya 62 ya ugenini unaweza kukuta inafanikiwa. Odds 1 ya 53 ya nyumbani unaweza kukuta ina asilimia kubwa ya kufanikiwa kuliko hata odds 1 ya 44 na kuendelea ya nyumbani. Unaweza kukuta isifanikiwe. 1 ya 38 unaweza kukuta isipate mafanikio. Kwa hiyo hizo ni hizo mechi ambazo katika utafiti wangu nikaja kugundua kwa nini mechi hizi hazitoagi mafanikio sana. Kwa hiyo hiyo inaweza kukusaidia pia katika kufanya uchambuzi wako. Thank you.